Wengi hawatarajii kusikia visa vya kikatili na mauaji ya kutisha ambayo yamefanywa na wanawake, kwa sababu wengi wanaamini kuwa mwanamke ana roho ya huruma na upendo uliopitiliza. Babu yangu alishawahi kuniambia jambo la kufikirisha sana kuhusu mwanamke. Aliwahi sema mwanamke ni mpole, mvumilivu na mwenye subira kuu, lakini siku atakayoamua kuacha kuyaishi mambo hayo na akachagua ubaya, ukatili na unyama, basi hakuna ambaye kwenye nyumba atakuwa salama. Hili utalisadiki baada ya kusikiliza kisa hiki cha mwanamama mmoja aitwaye Elizabeth Bathory, mwanamke ambaye kuua na kutesa binadamu wenzake ilikuwa ni kiburudisho na starehe yake kubwa duniani. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama, mimi naitwa Omar Zondo. Hakika ukiyastaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Leo acha nikushangaze kwa visa vya kushangaza na kusikitisha ambavyo alivifanya mwanamke huyo. Lakini kabla sijamwangazia yeye, acha nikugusie kisa kimoja cha kushangaza sana ambacho nacho kilifanywa na mwanamke aitwaye Nanny Doss, raia wa Marekani, ambaye aliteketeza ndugu zake akiwemo mama yake mzazi kwa kutumia sumu ya panya, huku yeye mwenyewe akikiri kuwa ilikuwa ni sehemu ya furaha yake. Naomba nieleweke hapa mwanzo tu, ni kwamba mwanamke huyu alikuwa haui kwa bahati mbaya, yaani anadhamiria kabisa kuua. Na ndicho ambacho pia kiliwatokea watu zaidi ya 10 wa familia yake, aliyowamaliza mmoja baada ya mwingine kwa kutumia sumu ya panya. Watu hao ni pamoja na wanaume aliokuwa nao kwenye mahusiano 4, watoto wake aliowazaa mwenyewe 2, dada zake aliozaliwa nao tumbo moja 2, mjukuu wake mmoja, mkwe wake, na alipoona haitoshi akammalizia na mama yake mzazi. Ajabu ni kwamba mambo haya ya kutisha aliyatekeleza mwenyewe bila woga wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Mpaka sheria ilipokuja kutambua maovu yake, tayari alishakuwa amelaza kaburini miili ya watu wengi sana. Ukatili unapingwa kufanyika na watu wa jinsia zote, lakini unapofanywa na mwanamke huwa unashangaza sana, hasa ukizingatia kuwa mwanamke ndio kiumbe pekee anayejua adha na mateso ya kuleta kiumbe kipya duniani, kwa maana ya kuzaa. Hivyo ingetegemewa yeye awe wa kwanza kuumia mtu anapopatwa na madhara, lakini sivyo ilivyokuwa kwa Nanny Doss. Na kwa taarifa yako, hiyo ni chombeza tu ya simulizi yetu hii leo. Jiweke sawa sasa nikupe kisa cha kusisimua zaidi kumuhusu Elizabeth Bathory. Ukipitia records za dunia zinazoonyesha wanawake waliowahi kuua watu wengi zaidi duniani, bila shaka utaliona jina la Elizabeth Bathory. Tena jina hili likikamata namba 1. Inaaminika kuwa huyu ndiye mwanamke aliyesababisha vifo vya watu wengi zaidi kuliko mwanamke yeyote yule ulimwenguni. Achana na Delila ambaye alisababisha Samson atingishe nguzo za hekalu la Wafilisti na kuua watu wengi zaidi. Hapa tunasema Delila alisababisha vifo vya watu indirect, lakini Bi Elizabeth Bathory yeye ni direct, tena akitenda kwa kufurahi kabisa. Bathory yeye alikuwa ni raia wa Hungary, wakati wanawake wengi wa sasa wakitumia njia mbalimbali za kawaida ili kujiweka warembo muda wote, ili kuwa na ngozi za kisichana, ikibidi wasizeeke. Mwanamke huyu yeye alikuwa akioga damu ya watu wanaowaua, huku akiamini kwamba anajiweka mbali na uzee, na kupitia njia hiyo muda wote anakuwa mrembo sana. Kwa kawaida tumezoea kwenye jamii yetu huwa tunaogopa watu ambao wanadaiwa ni washirikina na wachawi, lakini kwa Bathory yeye hakuwa miongoni mwao, lakini alikuwa akiogopwa sana kwenye jamii yake. Yaani kiufupi yeye kuua kwake lilikuwa ni jambo dogo sana. Na nadhani unaweza kujua kwa namna gani mama huyo alikuwa tishio, hasa kwa huo mfano tu niliokupa, mfano wa njia aliyokuwa akiitumia ili kuendelea kuwa mrembo daima. Hii inashangaza sana kwa sababu wote tunafahamu ya kwamba kwa kawaida watu huoga maji na kupaka mafuta ili waendelee kunawiri na kuwa warembo, lakini kwa mwanamama huyu damu ndizo zilizokuwa maji yake na mafuta. Kwa hakika hii ni ajabu sana. Ananias Edgar TV, kuna wakati tulishawahi kukusimulia kuhusu mwanamke mmoja aitwaye Mama Shipton.
Mtu ambaye hadi hii leo kukichorwa picha ya mchawi basi sura yake inatumika. Lakini unaweza kuona kwamba ni afadhali Mother Shipton, yeye uchawi wake ulikuwa mzuri kwa kutabiri masuala muhimu makubwa ambayo mengine tunayatumia hadi hii leo, ikiwemo internet. Naweza sema Mother Shipton yeye uchawi wake ulikuwa na faida na hata ukatili wake haukaribiani kabisa na Bi Elizabeth Bathory. Bathory yeye alizaliwa Agasti 7 mwaka 1560 huko Nyírbátor nchini Hungary katika familia ya kitajiri, na baba yake alifahamika kwa jina la Baron George wa sita Bathory na mama yake aliitwa Anna Bathory. Baba yake alikuwa afisa wa ngazi za juu katika ufalme wa Hungary, hivyo familia hiyo ilimwezesha binti yao kupata elimu bora, japokuwa alikuwa akisumbuliwa na magonjwa ya kifafa. Inasemekana kuwa wazazi wa Bathory walimlea katika familia ya kidini sana. Pia alipata fursa ya kujifunza lugha mbalimbali kikiwemo Kilatini, Kijerumani, Kihungar na Kigiriki akiwa shuleni. Akiwa na umri wa miaka 10 tu, Bathory alipata mchumba. Jamaa aliitwa Ferenc Nadasdy, mtoto wa Baron Thomas Nadasdy. Na mpaka leo wapo wanaoamini kwamba uchumba huo ulikuwa na madhumuni ya kisiasa. Hata hivyo hakukuwa na pingamizi, na ilipofika mwaka 1575 Bathory na Nadasdy walifunga ndoa, na zaidi ya wageni 4500 inaelezwa kwamba walihudhuria ndoa hiyo. Jambo ambalo linawashangaza wengi hata hii leo ni pale ambapo wawili hawa wakawa ni washirika wakubwa wa ukatili. Yaani Bathory na mumewe wote walionekana kuwa na dhamira moja ya kutenda ukatili na mateso makali kwa watu wasio na hatia. Hii ilithibitika kuwa mke na mume wana dhamira moja baada ya Nats, yaani mume wa Bathory, kuhimiza mkewe ajengewe chumba maalum ambacho kinasemekana kilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuwatesa watu, na chumba hiki kilipatikana ndani ya nyumba yao waliokuwa wanaishi. Kingine ni kwamba upo ushahidi unaonesha kuwa Bathory hakuwa mwaminifu kwa mumewe, kwa sababu mara kadhaa alionekana akiingiza wanaume wengine katika kasri alilokuwa anaishi na mume wake. Lakini hili halikuathiri ndoa yao wala pia ushirikiano wao katika kuwatesa watu. Zile nyakati ambazo mume alikuwa nyumbani, alikuwa akimsaidia mkewe kuwatesa watu ambao kimsingi hawakuwa na hatia yoyote. Historia inaeleza kwamba Nadasdy alifariki dunia mnamo Januari 4 mwaka 1604, kifo kilichosababishwa na mfululizo wa maradhi yaliyokuwa yanamsumbua kwa miaka mitatu. Hivyo Bwana aliyetoa ndiye Bwana aliyetwaa, na jina la Bwana lihimidiwe. Sasa Bathory akawa mpweke, mjane, bila ya mume, ingawa yeye na mume wake walibahatika kupata watoto wanne ambao ni Paul, Anna, Ursula na Catherine. Baada ya kifo cha mumewe, Bathory alihama na kwenda kutafuta makazi mengine. Hakuweza kuishi tena katika nyumba ambayo alikuwa akiishi yeye na mume wake. Hata hivyo, baada ya kifo cha mume wake, ukatili wa Bathory haukukoma, ndio kwanza ukapamba moto. Vitendo vyake vya kuwatesa na kuua watu wasio na hatia vikaendelea kwa kasi sana. Na cha kusikitisha zaidi, watu ambao walikuwa akiwatesa walikuwa ni wasichana kati ya miaka 10 hadi 14. Mwanzoni wasichana hao wadogo walikuwa wakipotea pasipo kujulikana wapi wanakwenda na wazazi wao. Walikuwa wakitafutwa bila ya mafanikio. Bathory baadaye alibuni mbinu mpya ambayo iliwashawishi wazazi wenyewe kuwapeleka watoto wao kwa Bathory, na lengo lilikuwa ni wakafundishwe tabia njema. Bathory hakuweza kuonyesha hata chembe ya huruma kwa wasichana hao. Walipata mateso yasiyokuwa na mfano hapa chini ya jua. Unaambiwa Bathory alikuwa na timu ya watu wanne aliowaamini sana, ambao walikuwa wakifanya kazi ya kuwateka wasichana hao. Inasemekana kuwa alikuwa akihisi burudani pale anapowatesa na kuwaua kikatili wasichana hao. Mateso hayo yalikuwa hayavumiliki, na mtu ambaye ni wa kawaida asingeweza kutekeleza unyama huu. Historia inasema kuwa watoto hao walikuwa wakipigwa vikali, kuchomwa na kukatwa mikono na mengine mengi ya kutisha. Katika visa vingine, Bathory na washirika wake waliweza kuwafungia bila kuwapa chakula ili mabinti hao wafe kwa njaa.
Mwanamke huyu alifanya mengi ya ajabu. Hayo niliyokugusia ni machache tu ambayo yanaweza kukupa sababu ukakubali kwamba mwanamke huyu alikuwa ni katili zaidi hapa duniani. Vipo visa vinaelezea kuwa sababu ya mama huyu kufanya mambo haya yote pia ni lile tatizo lake la kifafa alilokuwa nalo tangu utotoni. Eti yeye mwenyewe aliamini kuwa kufanya ukatili huo angeweza kupona ugonjwa huo. Mwanamke huyo alichukua maisha ya wanawake zaidi ya 650 kati ya mwaka 1585 na mwaka 1609. Ilipofika mwaka 1610 alianza kuwateka nyara binti za viongozi wa eneo hilo. Viongozi hao wakaanza kufuatilia mienendo ya mwanamama huyu mpaka kufikia Desemba 10 mwaka 1610. Mtaalamu anayehusika na shughuli za kimahakama nchini Hungary, Hesabu George Tuzo, alifanikiwa kuchunguza madai yaliyokuwa yakimkabili Bathory na kuonekana mwenye hatia. Washirika wake waliokuwa wakishirikiana kufanya unyama huo walihukumiwa vifo, lakini kwa upande wake Bathory, mashahidi na watumishi wengi walikiri Bathory kuhusika na matukio hayo, na maafisa walipitia jarida lake binafsi ambalo lilionyesha kwamba alikuwa ameua wasichana zaidi ya 650. Mwisho wa ubaya ni upweke na aibu kubwa. Unaambiwa Elizabeth Bathory aliishi kwa kutengwa katika chumba kisicho na madirisha katika kasri lake hadi pale alipofariki mnamo Agasti 21 mwaka 1614 akiwa na umri wa miaka 54. Hii dunia ina simulizi za kushangaza na kusikitisha sana. Wapo watu ambao wametenda mambo ya kutisha kwenye dunia hii kiasi kwamba ukisimuliwa unaweza sema ni hekaya tu au riwaya za kutunga. Kitu pekee unachotakiwa kujua ni kwamba haya ni kweli yamejiri katika uso huu wa dunia. Kuhusu yale ya kibabe na operesheni za kivita unaweza kuyapata kwa kina kupitia WhatsApp group letu, na kama wewe ni mpenzi wa riwaya za kubuni pia utazipata huko. Cha kufanya, pata maelekezo chini ya video hii ili ukaburudike zaidi na simulizi zetu za kusisimua. Kwa leo acha tuishie hapa. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama. Asante.